John Bocco goli 2, Chris Mushimba Mugalu, yuko kina Muhilu, wako kina Erasto wanatajwa kuondoka klabuni Simba. Vipi wewe, wanakutosha au kuna wengine unataka kuongeza?
Ukiongelea juu ya ndio pale tuliongea mwanzo, ndugu yangu, kwamba hii ni ugali ya mtu. Vie mimi juu ya mchezaji yani niseme aondoke Simba, mchezaji yani si atolewe na mkopo. Mimi hiyo kitu siwezi ongelea. Na heshima wachezaji wote vile banavala manguo wa Simba, uongozi, benchi ya ufundi ndio vile banajuaga mchezaji gani wakae naye mbali, mchezaji gani waendelee kuwa naye. Captain Bocco, mimi nakwambia Tanzania hamna mchezaji striker kama yeye.
Sawa,
Namba 10 kama yeye
lakini hawapishe msimu huu.
Hamuna.
Aendelee.
Bado tuendelee kuwa naye.
Vipi, nasikia kuna taarifa za
Fiston Kalala. Juu ya kuya Simba ana namba. Vie Fiston Kalala Mayele ana namba.
Ngoje basi, ngoje. Sema ukweli, lakini sema ukweli.
Vie ndo nakwambia. Fiston Kalala Mayele ana namba Simba. Hana namba ndani wa timu yetu wa Simba. Hamuna. Sasa anakuwa ukala benchi. Juu ya nini?
Haanzi pale.
Meddie Kagere msimu yake ya kwanza ve amepiga goli 20 na zaidi.
Mayele pale haanzi yani. Haanzi.
Anakala benchi vie Simba. Fiston Kalala Mayele anakala benchi Simba. Benchi, si tunataka striker vie ambaye ataweza mupita Inonga. Huyo ndo anaingia Simba.
Lakini aliwafunga na Inonga alikuwepo mechi ya hakuwepo.
Akwepo vie. Akwepo. Ile mechi ambayo alitufunga Inonga, mi peti nilikuwa nimekaa naye jukwani VIPA. Nimekaa na Inonga juu. Fiston Kalala Mayele anatufunga. Petit hawa Inonga pembeni nanga. Tunaangalia ile mechi.
Mkala chuma.
Tukawa tumekaa tukafungwa.
Na mkala chuma.
Tukafungwa.
Na mkafungwa. Kwa hiyo namba hana kabisa pale kwenye kikosi chenu.
Mchezaji striker ambao anaweza kukamatana na Simba ni striker ambao anaweza mupita
Inonga.
Henock Inonga Baka Varo. Huyo ndo mtu ambao anaweza kuya Simba. Sasa vie Fiston Kalala Mayele ayebite ni mtu ambaye ajui, hawezi.
Inasemekana kwamba nyinyi mmezoea kuletewa. Inawezekana mnategemea Yanga wawalete afu nyinyi mwachukue. Kwa mfano tumeuona kwa Morrison. Sasa inasemekana hata Ntiba pia mmemtorosha.
Vie.
Una furaha akija pale.
Mfano jinsi umetoana nayo ni mtu moya.
Lakini unafurahi kwa mfano ametua Ntiba Nzonkiza unafurahia eh?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana vie. Pale pia hawezi kamata namba kwenye matimu yetu. Aende huko vie Manamungo, matimu sio Simba vie. Hii Simba ambayo si tunaangalia vie sasa hii ni masemi fino na mafino yenyewe. Afrika.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na mchango ambao unaendelea. Tunazungumzia competition ambayo inaendelea baina ya Simba na Yanga. Nasikia mnawakimbiza.
Tena sio tu ndogo vie, tunawakimbiza hata jinsi ambayo tunawakimbiza vie. Tukasema tusimame sasa hii watu wa Simba tusichange. Wenyewe wachange kwa muda ya wiki mbili bado hawatufikii.
Sasa kuna mtu mmoja akaniambia kwamba nyinyi ndio mlianza kuchanga. Sawa bwana, before hata ya competition kuletwa. Watu waliona nyinyi hamwezi kujichangia wenyewe, wakasema hawa ili wachangie timu yao, wanawafikie lengo lao, wananchi lazima waingie, na wananchi wakiingia watawaboost hao kwa sababu wataona wanashindana na wananchi.
Sasa wenyewe wako wapi vie?
Wenyewe hawakuwa na hiyo shida ya kuchangia, wanasema eti.
Hamuna vie, basinge kuya vie.
Kwa hiyo wamewaboost ili mchangie kwa nguvu zote.
Hamuna juu ya nini vie? Hawajatuboost vie. Hamuna kitu wanatuboost. Sisi ni batu ambao vie, nikwambie kitu moja. Watu ya Simba ndo wanaongoza kwa maisha. Watu ya Simba vie.
Mtu ya Simba sio kula tu mara tatu mara saba na siku moja. Kwa sababu gani? Kipato iko. Watu wa Simba ndio watu ambao wanao akili mengi. Watu wa Simba ndio watu ambao wanaishi maisha kizuri. Vie, toka sasa hapa nenda mwenye hospitali wa Muhimbili. Kila ward ingia ulizia mtu. Wagonjwa wote vie ukiingia unakuta wako. Kwa sababu gani?
Piga tena.
Kwa sababu gani? Nimeshasahau vie.
Piga tena.
Kwa sababu gani?
Piga tena kwanza.
Hata watu ambao wako mwenye hospitali vie ni watu wa timu ya pili. Si ndio tunaongoza kwa uzima.
Ila wenyewe wanapiga
Usomona ndio nakwambia vie, ukienda mwenye hospitali pale utaka kujua, unakuta hata wagonjwa vie. Wao pia ndio wanaongoza kwa kitu gani? Watu wasio na hela vie ndio wanaongoza.
style tamu, lakini ile.
Wao watu wasio na hela ndio wanaongoza.
Ngoja kwanza. Style tamu.
Sako bara.
Mayele style tamu lakini.
Sako bara au hata fimbu.
Leta nikusaidie mpira. Leta nikusaidie mpira.
Fimbu wa Inonga vie.
Leta nikusaidie mpira. Leta nikusaidie mpira.
Fimbu.
Kwani jamaa amewakosea nini?
Fimbu wa Inonga vie. Fimbu. Ibara wenyewe walikuwa wakikala wanajifunza hii. Tukiwafunga Simba tuzobeta fimbo. Ha, ha. Ni kitu ambao wanapenda.
Sasa unawaambiaje wana Simba kwenye competition yenu hii?
Vie niseme kitu moya, wana Simba hapa ndio tunaonyesha ukubwa yetu. Hapa ndio tunaonyesha kwamba sisi na wao ni juu na chini. Tuko mbali mpaka sasa tumewapita mahela mengi vie. Bakikala banaongea, oh si tunao hela toza bie, si tunao mavitu yote. Tukikuwa kwenye utendaji hamna kitu vie. Tunawakimbiza. Sisi sasa hata tusimame wiki mbili vie wenyewe wachange na waongeze tena, sio 1000 iwe 3000, bado hawatufikii ndani ya wiki mbili, hamna hela. Vie wao wanao hela kwenye mikro. Nsikiwe kwa mikro na mtu yao yule. Tunao hela, si matajiri. Ukiwa kitu ya ukweli hamuna vie. Ezate sisi ni watu ya juu. Vie sisi tunao sisi vie sisi tunao president ya heshima ya Simba ni tajiri namba moja Afrika.
Sawa. Sasa
Kijana ni mtu ambaye anao mahela mengi vie, hela wa mo vie anaweza kapanga 10,000 kutokea hapa vie mpaka Mwanza.
sawa, imeisha hiyo. Ndugu yangu, wewe mpira umecheza
Mpira nimekamatana nayo sana.
sana.
Bara sana mi vie timu wa vijana wa TP Mazembe nimecheza.
ATP Enga labda pale.
Vie bosa la Bukungu pale mimi ndo alikuwa ananiita. Ilikuwa bara. Sema tu mguu ilivunjika nikachana nayo. Ila mimi ni bara vie.
Sawa. Na labda pengine nafasi gani?
Vie mimi napiga fullback wa kulia, kushoto na namba 6.
Fullback wa kulia, kushoto na namba 6.
Namba 6. Na ine pia nakamatana nayo. Mimi napenda namba ile ya kugombana, kuchafuka, kukaba sana, ndio manamba nacheza nayo.
Katika uchezaji wako mpira magoli mangapi umefunga?
Sikumbuki ila mengi vie. Mengi sana.
Kwa mfano mtu anakupa assist 3 za nguvu kama ambazo anazitoaga Ambundo zile. Kama Ambundo anakupa assist 3, ngapi unaweka kamba?
Vie, mtu gani anipe assist?
Yaani Ambundo pale wewe hapa kakupa assist 3, ngapi una uhakika wa kufunga?
Hiyo sio respect. Hiyo vie, hiyo sio respect juu ya mimi. Hiyo sio respect juu ya mimi. Ambapo ni mtu gani vie?
Basi nani basi Faisal.
Mtu gani unatajia vie?
Asiupo timu ya taifa mfano.
Timu gani? Kongo.
Basi sawa. Sako poa, Chama amekupa assist 3.
Taja watu vie, batu banajuaga ile. Dunia wote banajua.
Chama amekupa assist 3.
Nafunga 5.
Amekupa assist 3 nafunga 5.
Nafunga 5 vie. Assist moja goli 2.
Unaweza kweli? Director naomba goli bwana. Patie goli bwana.
Sasa sema tena mguu yangu haiko bien.
Eh?
Leo tutaangalia jinsi inakuwa.
Miguu tena? Ah, ni swala la nani tu, sio swala kubwa sana la nini.
Mguu yangu haiko bien. Utachagua tu nifungaje vie. Kisigino kama nkana au
Kongo eh, Kongo eh, Kongo.
Ale bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga eteze. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Kongo na nyoso meta na me, Kongo elonga eteze.
Ah, Mavunde we.
Tunapiga.
Lakini jamaa yako alikuinspire Mavunde siku hizi vipi mnawasiliana?
Pacha yangu.
Pachako.
Pacha yangu.
Yeye ameamua kushabikia timu yenye raha bwana duniani.
Pacha. Raha juu ya nini vie?
Yanga ubingwa.
Uko wapi vie? Ubingwa ile vie hata Majimaji wasongea ilikamatana nayo. Majimaji wasongea vie anao history.
Tuweke hapa. Tuweke hapa. Goli ile pale bwana una assist tatu tu. Unapiga kidogo tu. Twenzetu mwanangu.
Nipige.
Wewe unashangiliaje ukifunga? Kongo.
Ale fimbu! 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 Shikote! Shik Petit abeti na moko.
Hivi unaweza ukafuata maneno yangu? Mimi
Mimi Petit
Petit Bana Kongo, mwana Kongo,
mwana Kongo, naza Congolais,
nasema kwa kinywa changu
nasema kwa kinywa yangu, mwaka hii
mwaka huu bingwa
bingwa ni
ni Y
Sijasikia.
A
Bingwa ni Simba. Vien.
Mwaka huu.
Mwaka hii Simba ndo bingwa vien.
Kwa wao mbona ukiwauliza mwaka 2000 na ngapi wanakuambia, wanakujibu usiongee maneno mengi, Yanga bingwa.
Sisi ndo mabingwa. Nani zaidi tunaongoza ubingwa hiyo vile ambao hata Majimaji alikamatana nayo sie wala haitumizi. Amuna mwana Simba vile anaumia hii msimu kukosa ubingwa ya NBC. Amuna ezate vile tafutana nayo yote.
Asante sana bwana, asante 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 sana. Mimi naitwa Ball Dancer. Tulikuwa na Petit au Petit, mshabiki wa Simba ambaye kiukweli anaipenda timu yake na anaisifia sana. Lakini kikubwa ni kwamba endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia kushare kwa marafiki waweze kuwakaribisha katika utamu, au sio? Nyuma ya kamera yuko Inos Town. Asante sana bwana.
Majirani!